Mapadri wapya watavikwa mavazi ya kipadri. Nitakualika Baba Paroko na mkurugenzi wa miito kwa ajili ya madhehebu haya. Mapadri watapakwa mafuta ya Krisma viganjani. Kila mmoja atapiga magoti mbele ya Baba Askofu, na hayo mafuta ni alama wazi kwamba wamewekwa wakfu. Ndio maana huwa tunaalikwa kuwabusu mapadri mikono.
Bwana Yesu Kristo ambaye alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kutakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Kisha hapo watakabidhiwa mkate na divai. Wanakabidhiwa mkate na divai.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Amani iwe nawe.
Na iwe rohoni mwako.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Kristo. Amani iwe nawe.
Na iwe rohoni mwako.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Amani iwe nawe.
Na iwe rohoni mwako.
Kisha hapo tukiwa tunamaliza, Mhashamu Baba Askofu atawapa amani ya mwisho, ikiwa pia ni kuwapongeza. Baada hapo nitakualika Mhashamu Baba Askofu mstahili, kwa sababu ya tahadhari ya corona, mapadri tutakuwa tumesimama maeneo yetu hapa. Mapadri wapya wataanza mkono wangu wa kuume, watafika upande huu, watatuinamia. Baada hapo upande wangu wa mkono wa kushoto, na kishapo nitawalika watakuja mbele kwetu sisi wote waamini. Wakati huo wanakwaya wawili.